Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, katika maagizo ya Allah kwenye Qur'ani yake tukufu, nimenukuu tena aya nyingine ya Qur'ani kwenye Suratu Shura, ni aya nambari 20. Allah amesema kwenye aya hiyo kama nyingine zilizotangulia, man kana yuridu hartha al-akhirati, mtu yoyote anayetaka mavuno ya akhira, anapanda leo akanufaike na anachopanda baada ya mavuno. Yule ambaye yupo duniani anafanya kwa ajili ya akhira yake. Lugha tu Allah katumia, kama hapa ni mahala shambani, wewe unapanda, unapalilia, unavuna, halafu mavuno hayaliwi shambani. Kama ni chakula utapeleka nyumbani, uweke store, utumie taratibu. Kama ni biashara utatoa shambani, upeleke baada ya matayarisho sokoni, upate pesa uweke ndani, utumie taratibu. Kwa hiyo hapa Allah katumia lugha ya kibiashara, man kana yuridu hartha al-akhirah, yoyote ambaye anajua thamani ya dunia yake na akajua kuwa hapa ni mahala pa muda, lakini panastahiki patumiwe vizuri kwa manufaa yajayo, akalenga hayo manufaa yajayo. Yupo hapa lakini akawa anajiandaa, anataka akhira yangu iwe nzuri, nikaishi maisha bora. Kwa hiyo hapa anapanda, na baada ya kuvuna mavuno yake yakatumie nyumbani. Man kana yuridu hartha al-akhirah, mtu yoyote anayejituma kwenye dunia yake kutaka manufaa ya akhira, nazid lahu fi harthi, mtu kama huyu katika kumlipa ninampa na ziada, namzidishia kwenye faida ya kazi yake. Allah analipa na nyongeza. Kasema jema moja linalofanywa ni 1 kwa 10. Kwenye mema kuna nyongeza, kwenye maovu hakuna nyongeza, ni 1 kwa 1 tu. Man kana yuridu hartha al-akhirah, mtu yote anayetaka mafao au mavuno ya akhira, nazid lahu fi harthi, huwa ninamzidishia katika ulipaji kwenye mazao yake au mavuno yake. Waman kana yuridu hartha dunia, na mtu anayetaka mavuno ya dunia yake, hapa alipo ndo kaona basi imetosha, nuutihi minha, ninampa hiyo dunia yake. Hajasema anazidisha kwenye dunia. Akitaka akhera mtu juhudi yake huwa inathaminiwa, anapewa na nyongeza. Akitaka dunia mtu analipwa kwa mujibu wa kiwango cha kazi yake, kama aya zilizotangulia. Unapewa dunia yako kwa mujibu wa juhudi uliyowekeza kuitafuta. Lakini huyu aliyetaka dunia na akapewa kiasi alichopewa, aya imemalizia kwa kusema wama lahu fil akhirati min nasib. Huyu aliyetaka dunia tukishampa dunia yake, akhera hana fungu, hana tena cha kwenda kulipwa akhera. Man kana yuridu hartha al-akhirati, yoyote anayetaka mavuno au mafao ya akhera, nazid lahu fi harthihi, tunamzidishia kwenye malipo yake, atapata zaidi. Waman kana yuridu hartha dunya, na yote anayetaka mafao ya dunia hii, nutihi minha, tutampa hiyo dunia. Wama lahu fil akhirati min nasib, huyu tuliyempa dunia, akhera hana sehemu tena, hana fungu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapaswa kuwa werevu, tufahamu maelekezo ya aya na tunufaike nazo baada ya kuzifahamu. Sisi ni viumbe tuliopewa akili, tukapewa na matamanio. Kwa hiyo tumetofautika na malaika na tumetofautika na wanyama. Malaika wamepewa akili lakini hawana matamanio, hawafanyi maasi, wao wanafanya kwa mujibu wa maagizo wanayopewa, hawana makosa. Wanyama wana matamanio, wamenyimwa akili, hawana akili.
Kwa hiyo lolote wanalolifanya wanyama linakubaliana na matayarisho ya maumbile walioumbiwa. Hawana makosa. Makosa yako kwetu tuliopewa matamanio, tukapewa na akili, tukaletewa na miongozo, tukaamrishwa, tukakatazwa, tukaraghibishwa, tukaonywa. Sisi ndo tunao maisha ya hatari huko mbele. Tunapaswa kutumia akili zetu vizuri, na pia tutumie vizuri uhuru na khiari tuliopewa. Maana tumepewa akili, tukapewa na matamanio, tukaletewa mwongozo, tukaletewa na viongozi wa kutuonyesha huu mwongozo unavyofanya kazi ambao ni mitume. Halafu Allah akatuacha huru na khiari. Kila mmoja kati yetu yuko huru. Yale aliyoambiwa ni makosa, yakatangaziwa adhabu, atakayefanya hili mtamwadhibu. Uwezekano wa kuyaendea upo na yanafanyika. Wewe mwenyewe kwa ridhaa yako, kwa hiari yako, unatoka ukaliendea jambo la makosa au masia, na unajua hili jambo halitakiwi, lakini kwa sababu uko huru, uwezekano wa kwenda kwenye makosa upo. Na unapoamua kwenda kwenye makosa, hutoiona nguvu ya kiungu inakujia kukudhibiti, kukuzuia, kwambia wewe si umekatazwa huku, hilo hulifanyi hilo, maadamu umekatazwa hilo hufanyi. Hakuna nguvu kama hiyo. Wanaoamua kwenda kwenye masia, uwezekano wa kuyaendea upo, wanafanya leo mpaka yanamnogea, kesho mtondogoo, mwingine mpaka anafika kufa na makosa yake, hajajirekebisha. Na mema yanahimizwa kila siku, na mtu anasikia au anasoma, anajua, lakini mwenyewe nafsi yake inaambia haya magumu na faida hayana, haionekani faida ya mema kwenye dunia hii. Kwa hiyo anajizuilia kuyafanya mema, hafanyi, mabaya ndiyo anayoyaendea kila siku, kwa sababu yuko huru na ana khiari yake. Ndiyo limekatazwa, lakini mimi nitafanya. Mabaya mangapi yanafanywa na haijawa neno, unasema hivyo. Sasa inapaswa kwa mtu mwenye akili yake timamu, atakapofahamu kwamba hapa nilipo ni mahala pa muda, kuna siku ninaondoka, na nikiondoka hapa kunakokwendwa kunahitaji matayarisho, na ni wakati huu wa kufanya matayarisho hayo, atumie dakika zake vizuri na awe ni mwenye kujidhibiti katika baadhi ya mambo. Sio kwamba kila linalofanywa na wengi ukaona madamu wanafanya na hawajaambiwa neno wala hawajagombwa wala hawajapewa adabu, basi na mie nitafanya. Wewe utakuwa umeungana nao, watakalolipwa na wewe ndio utalipwa hilo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia, hasibu kabla an tuhasabu, jifanyieni tathmini wenyewe kwenye wakati wenu huu mfupi wa duniani kabla haijafika siku ya kuja kufanyiwa tathmini. Ukawa umesimamishwa mbele ya Mola wako, ukakumbushwa muda ulioishi duniani miaka mingapi? 85 mie nimeishi. Ha, miaka 85 umeifanyia kazi gani? Mbona ulioagizwa hukutekeleza? Jawabu huna. Jipende nafsi yako na uwapende watu wako, ufanye maamuzi ya busara mapema. Ayuha alikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina Wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana sallim al-hujjaj wal-umara ila baytika al-haram waz-zairina qabra nabiyyika Muhammadin ar-rasul alayhi salatu wassalam wa sa'ir al-musafirin fi barrika wa bahrika wa jawwika min al-muslimina ajma'in. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.